Ni wewe na amali yako, ni wewe na malakul maut ambaye kwamba wukila bikum, ametumwa na Allahu azza wa jalla kuchukua ile nafsi ya mwanadamu kama yule. Uwe mwema utakavyokuwa, wewe ni nafsi, utaondoka dunia. Hakuna ambaye kwamba alikuwa ni mwema, hakuna kiumbe ambaye kwamba alikuwa bora kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ilifika wakati wake akakuwa ni mwenye kuondoka. Hakuna yule ambaye kwamba pengine tarehe inaweza kusema alikuwa ni muovu kama Firaun ambaye kwamba alisema ana rabbukumul a'la. Ilifika wakati wake, leo yuko chini ya ardhi. Namna utakavyoishi, namna utakavyo umri wako itakavyokuwa mrefu, jua mashukio ni hapa. Iko wakati leo nimesimama na nyinyi madugu zangu, wakati mmoja nitakuwa hapa, mutanifunikia mchanga, mutaniwacha mimi na amali yangu. Jiulize wewe, ukikufa wakati kama huu, je, utakuwa radhi kukutana na Mola wako ama utakuwa miongoni mwa kusema rabbi rji'un la'alli a'mal salihan fima taraktu? Utasema Allah nicheleweshe, nijirudishe, nirudishe katika dunia ili nifanye yale matendo ambayo kwamba nimekuwa ni mwenye kuyabakisha. Ya mwisho kabisa, Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, lau ta'lamuna ma a'lam, lau mungelijua ambayo kwamba mimi nilijua, ambayo kwamba hawa viumbe wanayopitia saizi, labakaitum kathir, mugelia maisha yako yote ni ya huzuni, ugebakia ni mwenye kulia usiku yote, usiku kucha wewe unalia. Wala dhahiktum qalila, na mgecheka kidogo, kwa sababu hakuna yule ambaye kwamba anajua yale ambayo kwamba wanapitia. Allah subhanahu wa ta'ala aliondoshea athaqalain aljin wal insi, lakini wanyama wanasikilia, wanasikiza yote ambayo kwamba inapita kwa watu kama hawa. Kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala ametutolea kwa hikma yake? Wewe unapiga picha, ni baba yako umemzika, lakini pengine wewe unasikia ile maisha ambayo kwamba anapitia, pengine ile dhiki ambayo kwamba anapitia kwa sababu alikuwa mwanadamu. Hauwezi kuishi maisha ambayo kwamba ni ya raha. Pengine ni mama yako, hauwezi kuishi maisha ambayo kwamba ni ya kawaida. Allah subhanahu wa ta'ala kwa hikma yake akatuondoshea, lakini iko siku ambayo kwamba utalazwa hapa chini na utatambua na utaelewa maisha ambayo kwamba utakuwa wanadamu kama hao wanapitia. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atufanyie wepesi na atujazie katika kaburi yetu nuru, na wale wote ambao kwamba wameondoka, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala awafanyie hisaba yao nyepesi katika kaburi yao, wajaze nuru. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala awapatie salama katika kaburi yao, awaepushe na adhabu ya kaburi, awapanulie kaburi yao na ajalie kaburi yao iwe ni katika mabustani ya mabustani ya peponi, wala isiwe ni katika mashimo ya mashimo za motoni. Wa iyadhu billah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.